Kaimu mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Idrisa Kitwana Mustafa, ametoa kauli hiyo kwenye kambi ya KMKM Kizimkazi kufuatia kukamatwa mashua tatu kutoka kisiwa cha Uzi zilizobeba shehena za mafuta ya kupikia, sukari, mahindi na bidhaa nyingine zikiwa zinasafirishwa nje ya nchi. Amesema wakazi wa kisiwa hicho wametahadharishwa kwa muda mrefu kujiepusha na shughuli za magendo, jambo ambalo halitavumiliwa tena na serikali. Kitwana akiangalia bidhaa hizo amepongeza vikosi vya KMKM, polisi na vikosi vya ulinzi kwa kufanya kazi kwa juhudi na uzalendo na kuitaka jamii kushirikiana ili kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa na kuzuia usafirishaji wa magendo katika mkoa huo.
Sisi kama serikali naona hata una hamu hasa, manake si kwa majibu unayotujibu jibu hivi kihunihuni, manake hupaswi hata kuwepo nje. Wewe unajua kama unahujumu uchumi wa nchi, unajua hilo au hujui nalo? Ili nikuelekeze sasa. Huyu RPC akiondoka uondoke naye. Yuko wapi RPC? Huyu uondoke naye. Ataenda kueleza au itabidi ukamuelekeze. Wewe unahujumu uchumi. Na hilo ufahamu. Kama hufahamu na watu wauzi wanajua hilo. Nyie mnakuwa mnasema sana vijana nje, mnakaa mnasema serikali haifanyi hivi, haifanyi hivi, anapatikana wapi hayo? Wewe unajua unachokifanya, na ndiyo maana umepita njia za panya road, na unajua kwamba Uzi si bandari halali ya kupitisha vitu hivi.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kati Mashavu Sukwa amelaumu baadhi ya watendaji wa taasisi za serikali kutoa leseni na vibali vya usafirishaji ambavyo hawakuwa navyo wakati walipokamatwa.
Ikiwa hawana wawe hawana, sheria ichukue mkondo wake. Na ukitaka kufukuza kunguru, kawaida mmoja umning'inize. Hebu wale wawe chambo, wawe chambo, sheria ichukue mkondo wake.
Hata hivyo, mkuu wa utawala wa kikosi cha KMKM mkoa wa Kusini Unguja, Hamis Idi, na afisa wa bodi ya mapato Zanzibar Khalfan Juma wamesema mashua hizo zilizosajiliwa kisiwa cha Uzi zenye majina ya Mwanzo Mgumu, Noha na Masabrina hazikuwa na vibali.
Wamiliki wa vyombo hivi nawaambia kwamba sisi KMKM tuko macho, hatukulala, tuko tayari kwa kazi time yoyote. Kwa hiyo kama wanajaribu wasubutu, wao wenyewe wataona.